Unakumbuka vizuri kipindi cha quarantine au quarantine kama wengi tunavyosema kwa Kiswahili. Drake alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walijiwekea rekodi nzuri sana ya kufanya vizuri kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wa TikTok. Yeye ndo king of TikTok. Yaani wote mtakuja, lakini Drake Drizzy kwa upande wa wasanii ambao wamefanya vizuri TikTok, yeye ndo rapa wa kwanza na yeye ndo mtu ambaye anashikilia rekodi hiyo. Sasa kwa mwaka 2023 Drake bado anaendelea kuzungumziwa vizuri na nini, lakini pia utajiri wake umepanda zaidi na zaidi. Unaambiwa sasa hivi ana utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 588 za Kitanzania. Yes, kwa ripoti ya mastaa wenye mkwanja mwingi zaidi duniani, rapper Drake anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 250. Hii ni takriban zaidi ya bilioni 588 za Kitanzania, na hii inamfanya kuwa ni miongoni mwa rappers bora, wenye mkwanja mrefu zaidi duniani, lakini pia matajiri. Yani sio mkwanja, tunasema unaweza kusema mkwanja afu tusikuweke kwenye utajiri, yani marapa wale matajiri zaidi duniani. Hii ni kulingana na mauzo yote ya muziki wake, ziara zake za kimuziki, ubia kwenye biashara zake na mambo mengine ambayo yanahusiana na yeye mwenyewe, afu yanaingiza mkwanja. Inamfanya Drake awe na mkwanja huo wote. Tumechukua pesa za huko kote, mauzo ya muziki, sijui ziara zake, ubia kwenye biashara mbalimbali na nini. Ukizungumzia biashara, Drake ana OVO, October Very Own, ana ile kampuni ya viatu ambayo anashirikiana nayo, so Octo inaitwa, Octa I mean. So ni vitu vingi sana ambavyo Drake anavifanya kwa upande wa biashara, lakini pia kwenye muziki can't say much kwa sababu we all know he is very good. He's very good. He's doing fine. Kuna tours ambazo alishazifanya na wakina Migos, kuna tours ambazo anazifanya mwenyewe, ana bring wakina Lil Wayne kwenye stage. So anafanya mauzo ya kutosha. Lakini pia Drake yeye anazidi kutajwa kwamba ni mwamba ambaye anaangalia fursa kwenye biashara. Drake tunamzungumzia mtu mwenye umri wa zaidi ya miaka 36 na muziki wake aliuanza rasmi mwaka 2001 na ni miongoni mwa rappers wenye tuzo nyingi zaidi duniani ukijumlisha na Grammy. Grammy ni moja kati ya tuzo za heshima kweli kweli kwenye muziki, yani ndo tuzo kubwa za muziki duniani na he own it. So big shout to Drake Drizzy, big shout to wote ambao wana support good music. I hope one day na sisi tutakuja tumseme msanii wetu wa Tanzania hapa kwamba anaongoza kifedha, lakini pia ana matuzo mengi sana duniani. Sio tu za Tanzania, tuzo nyingi sana duniani. I hope so. Tena sio msanii wa wasanii, si ndio? Mimi niko na Webline bana. Webline watakufanya upate kifaa ambacho kitakufanya uwe updated kwa sababu kazi zako zitakuwa zinaenda kwa wakati, lakini pia ukitaka kuona vitu vinavyoenda duniani basi unapata kwa uharaka na urahisi zaidi. Make sure una check sasa hivi kupata kompyuta yako na laptop yako kama unahitaji, sijui unahitaji headphone, unahitaji mouse, unahitaji kitu chochote, accessories zile. Make sure una check Webline Computers. Hawa wanapatikana Instagram kama Webline Computer na unaweza ukawapigia kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry, and just like that I'm done. Bye.